Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Hadithi hii hadith namba 34, alhadith arabi wa thalathun. Anatusimulia hadithi hii ni as-sahabi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardhah. Na hii ni hadithi ya pili katika ARBAIN AN-NAWAWI. Anayetusimulia ni sahabi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na tulimwangazia katika darsa iliyotangulia tukasema huwa min almukthirina saba, katika idadi ya masahaba wa saba ambao waliosimulia hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja wao ni Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wardah. Na huyu Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wardah min sighari sahaba, alikuwa ni katika masahaba ambao walikuwa wadogo, na alikuwa ni katika watu wa Madina asili yake, katika al-Ansar, yeye pamoja na babake. Na yeye pamoja na babake waliingia katika Uislamu, na yeye alisilimu kabla hajabalighi, kabla hajafika umri wa kubalighi. Na katika darsa ambayo tulimwangazia tulieleza mtu hubalighi kwa njia tatu. Mtu hujulikana amebalighi kwa njia tatu, na kwa wanawake ni njia nne. Utajuaje kwamba huyu amebalighi? Njia tatu wote, alafu kuna moja zaidi ya nne kwa wanawake. Nani anaweza kutuambia wewe utajuaje mtoto wako amebalighi? Acha nitafute watu. Una mtoto wewe?
Anaweza kuproduce
Anaweza kureproduce. Kwa hivyo tutajua kwa njia gani?
kwa maji.
Anaweza kutoa maji namba kwanza, sababu njia ya kwanza. Naam, nywele katika makwapa ama sehemu za siri ama masharubu, hasa nywele katika sehemu za siri, hiyo ni ishara kwamba amebalighi. Akifika miaka 15. Ahsant. Na kwa hizi alama tatu za kubalighi ni kwa vijana na wasichana, lakini kuna moja extra ya wanawake, haidh, mwanamke kupata damu. Jazakumullahu khair. Kwa hivyo tulieleza vipi mtu hubalighi katika darsa iliyotangulia ambayo tulimwangazia Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardhah. Ni vizuri tujue mambo haya, hizi ni mambo ambayo we must know them on our fingertips, tusiyasahau, ili ujue mtoto wako ashaanza kuandikiwa madhambi ama hajaanza kuandikiwa madhambi. Hawa wadogo bado hawajaanza kuandikiwa madhambi kwa sababu hawajabalighi, lakini akianza kuonesha alama hizi amebalighi. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema ilipofika vita vya Uhud, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kunizuia nisiende katika vita vya Uhud kwa sababu sijabalighi. Na hapa tupata ishara na dalili ya kwamba mtoto ambaye hajabalighi haendi kuhudhuria jihad, haendi kuhudhuria jihad. Mtoto ambaye hajabalighi hahudhurii jihad. Na kama vile Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, watu walipotoka kwenda Badr alikatazwa kwa sababu hajabalighi, lakini alipofika miaka 15 katika vita vya Uhud akaruhusiwa. Na tukasema Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu katika vita hivyo, vita vya Uhud, babake akaenda, babake akauawa. Katika masahaba 70 waliouawa ni babake Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu. Na katika mambo ambayo tuliangazia ni kwamba ametusimulia zaidi ya hadithi 1000, zaidi ya hadithi 1070 radhiallahu anhu wa ardhahu. Tukataja visa vingi ambavyo alisimulia, na katika visa ambavyo aliweza kusimulia ambayo ni mashhur ni faida kusoma Fatiha mara ngapi? Mara 7 kwa mgonjwa. Yeye ndo alitusimulia hadithi hiyo Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardhah. Kuna halaka tulimwangazia kwa undani, mwenye kutaka faida rudia katika darsa za nyuma. Tayib, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala sami'tu, nimemsikia. Kwa hivyo ukisikia hadith sami'tu kumaanisha ilikuwa pale. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia kwa masikio yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yeyote kati yenu ambaye anaona maovu, munkar ni mabaya na maovu yanayofanywa, falyughayyirhu biyadihi, na awe Ni mwenye awe ni mwenye kuibadilisha kwa mkono wake. Toa hiyo munkar mbele yako. Fa in lam yastati', ikiwa huwezi kubadilisha kwa mkono wako, fabilisani, kwa ulimi wako. Fa in lam yastati' fa biqalbi, kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, na hiyo ndio imani ya chini kabisa. Sasa tutoe mfano ya maovu tunayoyaona. Tuseme umeingia ndani ya gari, na gari anayekuendesha ni mtoto wako, na gari ni yako. Katika hali ya kuendesha gari, mtoto kijana wako akaasha redio ikaingia music. Music ni munkar ama si munkar? Munkar. Sasa hapa kuna stages tatu. Stage ya kwanza, badilisha kwa mkono wako. Kwa hivyo utaambia mtoto zima, na wewe mwenyewe utazima kwa mkono wako, kwa sababu waweza wewe mwenyewe, kwa sababu gari ni yako ama gari ni la mtoto wako amekubeba, waweza kufanya nini? Waweza kuzima. Situation ya pili, gari umepanda Uber na mtu wa Uber ameamua kuwasha music, gari ni lake, lakini wewe ndo wafanya nini? Wamlipa, wewe ndo customer. Huwezi kushika redio yake, lakini utaambia please zima. Sio kama tuelewana. Gari ya tatu, umeenda una haraka, umesubiri gari, umesubiri gari, gari ni moja. Ukija gari music, TV, balaa, matatu ama ni manyanga. Hapo huwezi kubadilisha wala huwezi kusema zima, utashukishwa. Sijui kama tutaelewana. Sasa hapo ni adhafu al-iman, ni kuchukia kwa moyo wako, ni kuchukia kwa moyo wako. Kwa hivyo nimetoa mfano huu ya music in different situations. Moja, ima ni gari lako, dereva wako ndo endesha, ama ni mtoto wako, ama ni gari ya mtoto wako, lazima hiyo redio. You don't even have to tell him. Baadaye utaambia hii si sawa, na wache kusikiza music. Ikiwa ni Uber, walipa, wewe ndio unalipa, mwambie zima ama mimi nashuka. Atazima kwa sababu yeye muhimu ni kupata nini? Kupata pesa, si kusikiza ngoma. Kama kusikiza ngoma hangekuwa dereva, angekuwa DJ and club. La tatu, hakuna any other means. Mko katika safari, mko katika safari, mathalan umepanda basi, umechukua gasi mathalan Mashi from Nairobi to Mombasa. Kazungumza na dereva, jamani, zima. Anambia watu wote wataka, hatuwezi kukusikiza mtu mmoja, na huwezi kushika mtoto wa ndei ukaachwa. Kwa hivyo inabidi ufanye nini? Kwa moyo uchukie. Sasa hizi ni stages za kubadilisha maovu. Kuna maovu wewe mwenyewe waweza kubadilisha kwa mkono wako. Kuna stage ya pili ya Rasul sallallahu alaihi wasallam asema huwezi kubadilisha kwa mkono wako, lakini angalau useme kwa ulimi, ubadilishe kwa ulimi. Mengine huwezi kubadilisha kwa ulimi wala kwa mkono, inabidi kwa moyo uchukie. Hamna budi, lakini moyo unachukia. Kwa hivyo hizi ni hali tatu ambazo Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuongoza tuweze kubadilisha jamii. Nataka tufafanue hadithi hii. Man raa, yeyote kati yenu. Kwa hivyo masala kurekebisha makosa na kueleza kwamba ubaya lazima tuache na maovu haya lazima tuachane nayo na machafu haya lazima tuachane nayo, si kazi ya imamu wala si kazi ya shekh wala si kazi ya dai wala si kazi ya alim, ni kazi ya kila mtu katika ummatu Muhammad. Man raa, yeyote kati yenu. Everyone has a right to rectify. Kwa nini kila mmoja ana haki ya kubadilisha? Kwa sababu hakuna mtume yuaja, na sisi ni umma bora. Kwa nini? Kwa sababu tuamrishana mema na tukatazana mabaya na maovu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Sasa hadithi hii haizungumzi kuamrisha mema, hadithi hii yazungumza juu ya munkar, mabaya. Sasa huu ndo mwongozo, sisi ni umma bora, na mwongozo wa kudeal na munkar hizi iliko na stages tatu. Ima ubadilishe kwa mkono wako, huwezi; badilisha kwa ulimi wako, huwezi, basi angalau kwa moyo wako. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man raa minkum munkaran, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam walla jami'a al-umma idha ra'at munkaran an tughayyirahu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amepatia majukumu ummatu Muhammad, yeyote kati yao anayeona kosa arekebishe. Kwa hivyo usimngojee sheikh arekebishe makosa, usimngojee sheikh arekebishe makosa, usimngojee imamu arekebishe makosa. Makosa ni makosa na ni jukumu la kila mmoja wetu. Hasa kuna tabia ambayo baadhi ya Waislamu wamerithi kutoka wasiokuwa Waislamu, wakisema mbona viongozi wa madini, mbona viongozi wa dini na maimamu na mashekhe wamenyamaza? Si kazi ya mashekhe kunyamaza, si kazi ya mashekhe peke yao kurekebisha, ni kazi ya kila mtu, japokuwa kwa mashekhe jukumu ni zaidi. Sijui kama tuelewa, ni masulia yetu yote na ni masulia sisi sote, lakini inakuwa ni kubwa zaidi kwa yule ambaye alikuwa na ilmu, inakuwa ni akad, inakuwa ni imekokotezewa zaidi. Kwa hivyo kila mtu ana masulia mbele ya Allah. Akija mtu pale ashe music kama ngoma msikitini, asikiza video clips, ukimwangalia angalia TikTok kuna music ndani ya msikiti, usingojee mpaka imamu arekebishe. Ni jukumu ya kila mtu aliyeona, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam man, yeyote raa, aliyoona ama aliyoshuhudia. Sasa wewe umeshuhudia makosa, lazima urekebishe, usimgoje mpaka imamu. Lakini kurekebisha haya makosa ni mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man raa minkum munkaran, iwe ni maovu. Sasa huwezi kurekebisha makosa mpaka iwe ni ovu. Kwa hivyo munkar hapa lazima tuzingatie mambo mawili ili urekebishe. Ukitaka kurekebisha kosa kama alivyokuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya makosa lazima mambo mawili yapatikane. Jambo la kwanza, hili analolifanya huyu mtu ni kosa ama si kosa? Kwa sababu waweza kuwa usema nimrekebishe na si makosa mbele ya Mungu, utakuwa umemdhulumu. Sijui kama tuelewana. Nakumbuka miaka ya nyuma, na ni vizuri watu wawe na ilmu kabla hujakosoa mtu, lazima uthibitishe kwamba hili analolifanya ni kosa. Nakumbuka miaka ya nyuma, takriban zaidi ya miaka 10, 15, 15, more than 15 years, ilitoka fatwa sehemu za Somalia, kundi la Al-Shabaab, japokuwa hatuwaungi mkono wala hatupendi mwenendo zao na tuwapinga, na Mwenyezi Mungu shahidi kwamba hatuwapinga. Walifanya kosa, hawakufanya kosa afwan, walitoa fatwa wakasema kula nyama ya fisi ni halali. Sijui kama tuelewana. Wakatokezea baadhi ya watu wasema, hawa watu vipi utakula? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mnyama yoyote ambaye anayekuwa na kucha kama vile eagle au anayekuwa na nia, anayekuwa na canine teeth ya kuua, mtu kama huyo hafai kuliwa mnyama huyo. Lakini wanasahau ya kwamba kila hukumu kuna exceptions. Kwa ushahidi wa hadith ambayo ilikuja katika Jami' Tirmidhi, babu al-at'ima, karudieni katika babu al-at'ima, hukmu akli lahm ad-dab'. Ad-dab' ni haina, kula fisi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amezungumzia juu ya fisi na mtu yaruhusiwa kula. Bali Imam Shafi'i rahimahullah asema baina Safa wal Marwa, zama zangu tulipokuwa mimi nikisoma Maka, ilikuwa ikiuzwa nyama ya fisi Maka. Sasa watu wakarukia wakasema haifai, wakaanza kuwakosoa, lakini ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu kula fisi si haramu. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo jambo la kwanza, before you rectify someone, Hili jambo ni kosa ama si kosa? It's very important. Na kama hujui, nyamaza, nenda kasome, kaulize, kisha ndio uje kurekebisha. Usirukie mtu. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, jambo ambalo hauna elimu nalo usikaribie. Sasa baadaye wakatoka baadhi ya watu, bali baadhi ya mashehe wakateleza, wakasema haifai, hao jamaa wamepita mipaka, wanafanya dhulma, wanapoteza watu. Kweli wana makosa yao, lakini hili hawakukosea. I don't know if you're getting me. Just because you don't like someone doesn't mean kwamba kila anachofanya ni makosa. Na napenda kutaja mfano huu kwa sababu lilipotokezea miaka 15 iliyopita, nakumbuka nikiwa bado university, that is 2012 kama sijakosea, ama 2011. La, yeah, 2012, 2011, miaka 12, 13 iliyopita, bado nikiwa university nakumbuka, wakatokezea baadhi ya mashekhe wakateleza, wakasema hii ni makosa, lakini kwa usawa si makosa. Mwenye kuhalalisha na kuharamisha ni Allah. Sijui kama tuelewana. Mwenye kuhalalisha na kuharamisha ni nani? Ni Allah jalla fi'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza, ukitaka kurekebisha kosa, mwanzo ulize the first stage, je, hii ni kosa ama si kosa? Hauna elimu, nyamaza, kaulize, kasome, kapekue, kaende kafanya research, kisha baadaye ndio uje ufanye nini? Urekebishe. Hii ni sharti ya kwanza ya kosa. Sharti ya pili ya kurekebisha kosa, ukishajua kwamba hili ni kosa, turudie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa, je, umeona? Kwa sababu waweza kusikia fulani amefanya kosa lakini hakufanya. Mathalan, fulani tumemwona akiiba. Sasa wewe je, wewe mwizi, wewe kweli mali imekosekana, lakini una uhakika gani kwamba yeye ndo ameiba? Kwa hivyo inakuja masala ya pili katika kurekebisha kosa. Baada ya kuona kwamba kosa limefanyika, ni kuthibitisha, je, kosa hili huyu ambaye nataka kuzungumza naye na kumrekebisha amelifanya ama hakufanya? Tukiweza kufanya kuzingatia haya mambo mawili, basi ndo tunaruhusiwa kwenda kurekebisha, kubadilisha kwa mkono, kubadilisha kwa ulimi, kuchukia kwa moyo. Lakini ikiwa jambo si kosa, you have no right kubadilisha. Sijui kama tuelewana, na tutakuja tutatoa mifano, Mathalan, ama wacha nimalize hadithi, tutakuja tutoa mifano. Jambo la pili, man raa minkum munkar. Kwa hivyo tumesema ukitaka kumrekebisha munkar, mambo mawili. Jambo la kwanza ni kosa, jambo la pili umeona. Tayib, waweza kurekebisha kosa ambayo hujaona anayetenda kama ameyafanya, waweza. Ikiwa yule aliyekuletea yale maneno ni mtu mkweli, hauna shaka naye. Si kama tuelewana? Mathalan, wewe ni baba umefika nyumbani, mke wako akakwambia juu ya mtoto, huu mtoto leo hajaswali, amekaa leo yote na mtoto anamwambia nenda swali, amekaa yuangalia TV. Sasa mama aweza kumsingizia mtoto wake, na mke wako wamwamini anapozungumza juu ya mtoto wake ama humwamini? Lakini akija mke wako akiwaambia juu ya mke wako mdogo, ambaye yule bibi yako mwingine amefanya hivi na hivi na hivi, kidogo hapo kuna 50-50, kwa sababu wivu saa zingine hufanya nini? Hubeba mtu. Kwa hivyo hapo itabidi uthibitishe, hata kama ni mtu mkweli. Utamwendea mke mdogo, je, umetuma salamu ama umemkosea mke? Lazima uthibitishe kabla hujaanza kumrekebisha mke mdogo. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo ni makosa yamefanyika, lakini si lazima mpaka uone urekebishe. Ikiwa yule ambaye aliyekuletea habari hizo ni mtu mwaminifu. Sasa wewe mtoto hajaswali, Na amekaa pale pale. Wewe umeenda maghrib msikitini, ukakaa ndani ya msikiti, ukasoma Qur'an, ukaleta dhikri baada ya swala mpaka ikafika Isha, ukaswali Isha. Ukifika nyumbani mwanamke wako ankasirika, huyu mtoto wetu huyu kijana toka saa zile unaona amekaa mpaka sasa. Hapo wewe unaingia, wewe mbona hujaswali? Unamchangamkia. Kama ni PlayStation unachukua waifungia, kama hivi ndio ilimshughulisha asiswali. Kwa hivyo ni mwelekeo tuliopewa na nani? Na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nataka kuuliza swali, jukumu la kurekebisha kosa ni la nani? Kila mtu katika ummatu Muhammad. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Asikwambie mtu you do not have right to comment, kwani wewe ni shekhe? La, utacomment na utarekebisha kwa sharti mbili. Jambo la kwanza uthibitishe kwamba hili ni kosa. Jambo la pili uthibitishe kwamba hili kosa limetendwa na huyu ama halikutendwa, limefanyika ama halikufanyika. Kwa hivyo utarekebisha kosa ukiwa umethibitisha mambo mangapi? Mawili, kwamba hii ni kosa, na la pili, hili kosa je, amelifanya ama hakufanya? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema falyughayyirhu biyadihi, abadilishe kwa mkono. Kwa mkono bimaana wewe mwenyewe wasimamia kulibadilisha. Sijui kama tuelewana. Wewe mwenyewe walisimamia kwa mkono wako kufanya nini? Kurekebisha. Kwa mkono bimaana si literally mkono, si literally mkono lazima ushikilie kwa mkono wako, la. Saa zingine kwa maneno watoa amri, wewe mwenyewe wasimamia, kumaanisha wewe mwenyewe ndio umesimamia jukumu hili mpaka likabadilika. Wafika mara buzima hii music, wewe mwenyewe umebadilisha kwa mkono, japokuwa umetumia nini? Ulimi. Lakini kuna baadhi ya sehemu huwezi kutoa amri hivyo, huwezi kufanya nini? Kutoa amri, lazima ufanye nini? Ueleze. Fa in lam yastati', kama huwezi wewe mwenyewe ukasimamia hili jambo, you make sure that there is change. Sasa wewe umeshindwa kusimamia mpaka ukahakikisha kwamba hali imebadilika, basi Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama huwezi basi ufanye nini? Ulimi. Ulimi, tumia ulimi wako, na ulimi utatumia nasiha. Ulimi ni aina mbili. Hapa Rasul sallallahu alaihi wasallam akisema ulimi, haimaanishi ni lazima utumie ulimi wako pia, ni you communicate. What do you do? You communicate. Kwa hivyo saa zingine waweza kuzungumza na mtu, saa zingine waweza kumtumia mtu message, bado inaingia katika hukumu ya fini ya ulimi, kwa sababu it's all about communication, kuwasiliana naye. Fa in lam yastati' fa biqalbi, haezi mtu kubadilisha kwa mkono wala kumweleza mtu. Wewe mwenyewe umeshindwa kusimamia kubadilisha hali. La pili, umeshindwa kuwasiliana na mtu kumwambia, ima kwa ulimi ama kwa simu ama kwa kuandika barua ama kwa kutuma message, umeshindwa kucommunicate naye, umeshindwa kuwasiliana naye. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam ataja stage ya tatu, fa in lam yastati' fa biqalbi, basi angalau uchukie, angalau ufanye nini? Uchukie. Lakini hii stage ya mwisho Ar-Rasul aonya, atuambia wadhalika adhafu al-iman, ndo chini kabisa, level ya chini kabisa ya iman, kwamba umeshindwa kubadilisha kwa ulimi, umeshindwa kubadilisha kwa mkono wako, kilichobakia ni kuchukia. Atafanyaje? Acha tunyamaze. But some things you just have to keep quiet, sio? Lakini kule kunyamaza, lakini mu'min moyo wake unawaka moto, wachemka. Kwa nini? Kwa sababu ya makosa ambayo yanayofanyika, kwa sababu ya mipaka ya Allah kuvukwa, kwa sababu ya watu kumaasi Allah. And there is nothing you can do about it. Lakini huku kwa moyo Hakuna imani baada ya hapo. Baada riwaya asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapoona makosa, katika riwaya nyingine, hakubadilisha kwa mkono wake, wala hakubadilisha kwa ulimi wake, wala hakuchukia kwa moyo wake. That is the least you can do. Basi baada hapo mtu hana imani. Yaani Mwenyezi Mungu yukosewa, Mwenyezi Mungu yuudhiwa, na wewe hata uumwi na roho, haikusumbui, haikukeri. You see, yani unaona kama ni kitu cha kawaida. Haya ni mambo ambayo lazima tuwe tayari kuyazingatia. Na katika ishara kwamba una imani katika moyo wako ni pindi Allah anapokosewa waumwa sana, washindwa kuzungumza, washindwa kurekebisha kwa mkono, na moyo wako pia ikiwa huumwi na roho wala huchomeki wala huudhiki kwamba Allah yukosewa, then you have a problem. Shida mbili. Shida ya kwanza, adhafu iman, basi wewe hata imani dhaifu hauna. Na mu'min yuwapenda anachopenda Mwenyezi Mungu na yuchukia anachochukia Mwenyezi Mungu. Hii ndo sifa ya mu'min. Yuwapenda anachopenda nani? Mwenyezi Mungu, na yuchukia anachochukia nani? Mwenyezi Mungu. Yanayomuudhi Mwenyezi Mungu ya kuudhi wewe, yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu ya kukasirisha wewe. Ambe hili jambo Allah haridhii, si sawa, si sawa. Kuna baadhi riwaya, kulikuwa na mtu alikuwa na ibada, alikuwa akikaa msikitini. Makosa yanafanyika katika nje ya msikiti, dhulma, balaa, lakini yuko msikitini yamwabudu Allah. Wakaamrisha malaika kwenda kuangamiza, wakaamrisha kufanya nini? Kuangamiza. Malaika wakamjibu Mwenyezi Mungu akasema, ya Rabb, kuna mja wako yofanya ibada, na yuko msikitini na yofanya ibada. Katika visa vya Bani Israeli, Mwenyezi Mungu akaamrisha mwanzo anza na yeye kumwangamiza, adhabu anzeni na yeye, adhabu anzeni na yeye. Kwa nini ya Allah? Huyu mtu hata hajawahi kukasirika kwa ajili yangu. Lam yatama'ar wajhahu fi, hata siku moja hajawahi kumuonesha mtu wamkosea Mwenyezi Mungu, hata uso wake pia kukasirika, alama ya kuudhika kwa ajili yangu hakuwa nayo. Mwanzo anzeni kumwangamiza yeye. Na makosa na maovu yanapofanyika katika familia, katika jamii, na hatukosoi na haturekebishi, tutakuwa ni wenye kulaaniwa kama walivyolaaniwa wengine walikuwa kabla yetu. Qala, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale walimkufuru Mwenyezi Mungu katika Bani Israil, ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa kupitia ulimi wa Nabillahi Daud wa Isa ibn Maryam. Kwa nini wamelaaniwa? Kosa moja walifanya, kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani maovu na machafu yanayofanyika baina yao. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam ametubainisha mwanzo, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametubainishia kwamba sisi umma bora, na sisi kwa umma bora imetokamana na sisi kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na huko Rasul atupatie stages ya kukatazana maovu. Tusipokatazana maovu, basi tutalaaniwa. We are not special. Tusipokatazana maovu, basi tutaangamizwa. We are not special. We are not special. Uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu yanarudia kama tumefuata maamrisho yake na kama tumekataza, tumeepukana na makatazo yake. Katika hadithi hii kuna faida kadhaa. Faida ya kwanza ni kwamba munkar kurekebisha ni jukumu la kila mmoja wetu.
Faida ya pili ni kwamba munkar huwezi kurekebisha mpaka iwe ni munkar, iwe ni kosa. Na la pili uthibitishe kwamba kosa hilo limefanya nini, limetendeka. Ndipo Rasul akaweka sharti man raa, yeyote aliyeona, bimaana pia yeyote aliyeshuhudia, yeyote ambaye amethibitisha. Ukithibitisha kwamba hili jambo hukuona kwa macho, lakini umethibitisha kwamba limefanyika hili kosa, waambie warekebishe. Faida ya tatu, Rasul sallallahu alaihi wasallam, na nasema nitataja mfano. Kuna baadhi ya makosa waweza kuona kwamba ni kosa kwako, lakini kwa wengine si kosa. Tapa mfano ambao ulama wametaja. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, falau ra'aita rajulan akala lahma iblin wa qama yusalli fala tunkir alayhi. Kuna hadith na baadhi ya madhehebu ya fiqhi ya kwamba anayekula nyama ya ngamia na kama ana udhu lazima afanye nini? Atawadhi tena, lazima atawadhi tena. Na kuna baadhi ya madhehebu ya kifiqhi ni kwamba si lazima atawadhi, si lazima atawadhi. Mtu aweza kula nyama ngamia akaswali hivyo hivyo. Sasa asema Sheikh rahimahullah annahu la budda yakuna almunkar munkaran lada aljami', ikiwa jambo ni kosa basi usione kwamba ni kosa kimadhhabu yako, lazima makosa kwa njia zote na watu wote wakubali. Akataja mfano akasema, fa in kana min al-umuri al-khilafiyya, ikiwa ni masala khilaf, masala ya kielimu, ulama makhtalifiana, fa innahu la yunkar ala man yara annahu laysa bimunkar, haizi kuja kumrekebisha na kumkosoa mtu ambaye haoni kwamba hili jambo ni kosa. Wewe waona hii ni kosa, yeye haoni kama ni kosa. Akataja mfano akasema, falau raaita rajulan, lau ukiona mtu akala lahma ibil, amekula nyama ya ngamia, waqama yusalli, akainuka kuswali. Mmekaa pamoja, mmeleta, mmeenda hapa hoteli za karibu, ukaitisha nyama ya ngamia, ukasikia ikiadhiniwa, mkatoka, yeye akaingia msikitini akaswali, wewe ukaingia ukatawadha. Baadaye muulize, wewe kwa nini wewe uswali? Kwa nini utawadhi? Hauna haki ya kumkemea, kwa sababu ni masala ulama wamekhtalifiana kielimu. Sio kama tuelewana. Qala fala tunkir alayhi, usimkemee, lianna almas'alata khilafiyya, ni masala khilaf, ulama wamekhtalifiana. Fabadhu alulama yara annahu yajibu alwudu min akli lahmi alibil, baadhi ya ulama wanaona ni lazima mtu kutawadha tena pindi akishamaliza kula nyama ya ngamia. Wa ba'dhum la yara hadha, na baadhi ya ulama wanaona kwamba si lazima, bali unapokula nyama ya ngamia ni kama nyama ya mbuzi na kondoo na kuku, hakuna haja ya kutawadha. Lakin la ba'sa an tabhatha ma'ahu wa tubayyana lahu alhaq, lakini kitu waweza kufanya nimwambie, by the way, nimeona hutawadhi, mimi sitawadhi ninapokula nyama hiyo, ndio madhhabi yangu. Basi njoo tufanye research pamoja, tuangalie ahadith na nini, kwa sababu hapo huwezi kumrekebisha, si kosa kwake. Sijui kama tuelewana. Tayeb, katika masala nyingine ni kwamba falyughayyirhu biyadihi, falyughayyirhu biyadihi, ubadilishe. Kuna baadhi ya makosa ukiona hufai kubadilisha. Mashangaa, kuna baadhi ya makosa ukiona you're not supposed to change or comment on it, utachukia tu kwa moyo na unyamaze. Mathalan, ikiwa kurekebisha hilo kosa italeta shida kubwa zaidi. Narudia tena, kuna baadhi ya makosa hufai kurekebisha. Katika hali gani? Ikiwa kurekebisha hilo kosa italeta kosa kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukataza kurekebisha kosa katika Qur'ani ili kosa kubwa isifanyikane. Mathalan, Katika makosa yaliyoko ni ushirikina, wanaoabudu masanamu. Allah subhanahu wa ta'ala yutukataza tusiwatukane miungu yao wanaoabudu. Kuabudu masanamu ni makosa masikosa? Tunachotakana kufanya ni kufanya da'wa, kuambia mwabuduni Allah, wacheni kuabuduni masanamu. Ama kumwambia mtu mbaniani Hanuman hivi, Hanuman kadha. Ama mwambie mtu mkorino ambaye labda yuabudu mtu ambaye mti yenu iko hivi, mti yenu iko hivi. You don't talk about their gods or what they worship. Allah ametukataza tusiwatukane miungu yao, lakini kinachotakana kufanya ni kuwalingania wao, ambie mwelekeni Allah museli. Lakini kile ambacho wanachoona kwamba ni kitu kubwa kwao usitukane, japokuwa ni makosa. Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, usiwe ni wenye kuwatukana miungu ya hawa ambao wanaoabudiwa, hawa masanamu, usiwatukane miungu yao. Kwa nini? Kwa sababu fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, na wao bila kujua, kwa sababu ya kutaka kutetea miungu yao, wanaona kwamba umewakosea heshima miungu yao, itawapelekea wao wamkosee heshima Mwenyezi Mungu, waanze kumtukana Allah. Sijui kama mmenifahamu. Allah yosema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, musiwatukane wale ambao wanaoabudiwa wasiokuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu itawapelekea wale ambao wanaoabudu kama ni sanamu, itawapelekea wao kwa sababu ya kuona kwamba umewakosea heshima miungu yao, itawapelekea wao pia waanze kumtukana mkosea heshima nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutaepukana na kutowatukana miungu yao ili wao wasimtukane nani? Allah, kwa sababu wakimtukana Allah wataangamia. Fahimtani? So kuna tofauti ya kumfanyia mtu da'wa na kumlingania, na kuna tofauti ya kutukana miungu yake. Japokuwa anaoabudiwa pasina Mwenyezi Mungu hafai kuabudiwa, lakini kwa sababu ya hikma na kwa sababu ya kuepukana na maafa makubwa zaidi, hautawatukana miungu yao ili wao wasimtukane nani? Allah. Sawa. Katika baadhi ya munkar, mfano mwingine ni zama za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Na mkipata fursa, emu musome juu ya huyo alim Ibn Taymiyyah. Ni katika ulama wakubwa sana, na ni mtu ambaye aliyeleta mabadiliko katika umma. Bali yeye alikuwa katika zama Waislamu walikuwa wamedhalilika, walikuwa wametoka Tatar, Mongol, wamekuja wameingia katika nchi za Kiislamu wakawaua Waislamu. Genghis Khan, mwajua sio? Mshakusikia Genghis Khan? Kasomeni tarikhi. Akaongoza katika jihad Ibn Taymiyyah dhidi ya hawa Tatar. Wengine wakaingia katika Uislamu na Uislamu wao ulikuwa 50-50. Na walikuwa ni madhalimu kiasi cha kuwa wakati ya hofu katika Waislamu, kiasi cha kuwa akuja mtu mmoja na upanga, ambaye we ngoja, hii upanga haikati vizuri, kichwa chako weka hapa na usitoe kichwa mpaka niende nikachukua upanga wako. Kwa sababu ya udhalilifu yule atabaki hivyo hivyo, angoja alete upanga akate kichwa. Dhul, udhalilifu. Sasa haya Mayahudi na Israeli wanaofanya is nothing compared to what Tatar did to the Ummah. Nendeni musome katika tarikhi maafa Tatar waliofanya Baghdad, na namna walichukua ilmu nyingi zilipotea, wakaenda katika library za Waislamu wakachukua vile vitabu wakatia ndani ya river, mpaka rangi ya mto river ikabadilika kuwa nyeusi kwa sababu ya ile ink. Ilmu nyingi ya umma ilipotea hivyo. Ulama vitabu walivyoandika. Take time uende musome.
Sasa wengine wakaingia katika Uislamu. Walipoingia katika Uislamu, sasa Ibn Taymiyyah rahimahullah akiwa na wanafunzi wake wakapita mbele ya baadhi ya Tatar waliolewa wakiwa wamelewa wamekunywa pombe, na hao hii ni munkar. Baadhi ya wanafunzi wa Ibn Taymiyyah wakataka kufuata hii hadith, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati' fa bilisani fa illam yastati' fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Wakataka kuwarekebisha, waambia nyinyi mbona mnakunywa pombe? Ibn Taymiyyah akamwambia wachaneni na msiwaguse, wachaneni hivi hivi walewe. Hao vipi walewe hao? Ambia kwa sababu the moment wakianza kutulia akili wanarudi kutuua sisi. Wao akili kishawarudia, the first thing ni kuanza kukata vichwa Waislamu. Sasa katika maafa mbili gani ndo mbaya zaidi? Waislamu kuuawa na kukatwa vichwa, ama watu hao kuwaacha kunywa pombe? Gani ndo afadhali katika hizi? Naam, wakunywe pombe. Ibn Taymiyyah akasema don't rectify them, leave them. Sasa wanafunzi wakasema, Imam, ya Sheikh, mbona waridhia Mwenyezi Mungu kukosewa? Mbona waridhia hawa maasi Allah wenye pombe? Kwa sababu akasema hawa wakipata ufahamu watakuja kutuua sisi, kwa hivyo mwache hivyo hivyo. Kwa hivyo utarekebisha makosa ikiwa haitaleta kosa kubwa zaidi. Nafikiri mmefahamu hiyo, sio? Tayib. Tayib, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, idha khafa fi dhalika fitnatan fala yughayyir lianna almafasid yudra a'laha biadnaha. Asema Sheikh, ikiwa itapatikana fitna katika kurekebisha makosa, fitna kubwa zaidi, basi asirekebishe hiyo kosa, ache hivyo hivyo. Lianna almafasida yudra a'laha biadnaha, kwa sababu kosa mbili tunachakua lile kosa ambalo ni dogo, lile kubwa twaliacha. Sawa. Tofauti ya alim na mtu wa kawaida ni kwamba alim, unapokuwa na ilmu ya kisawasawa, Mwenyezi Mungu hukupa nuru, na nuru hii utaweza kujua baina makosa mawili gani ndo baya zaidi. Na ukiwa na ilmu baina mazuri khairi mbili, utajua khairi gani ndo bora zaidi. Sijui kama tuelewana. Mathalan, katika khairi mbili, kuswali tahajjud ama kumhudumia mamako ambaye ni mgonjwa, hii ni khairi na hii ni khairi. Mmoja katika wema waliotangulia usiku huu alishindwa kuswali tahajjud, alikuwa yamhudumia mamake, yomkanda, yomwangalia mpaka ikafika alfajiri, wakati wa tahajjud ikapita. Na ndugu yake mdogo alikuwa akiswali tahajjud usiku, kwa sababu mmoja akiwa mwangalia mama yule akaingia katika chumba kuswali qiyamul layl. Sasa nani ndo bora katika hawa wawili? Usiku alimhudumia mamake alikuwa mgonjwa mpaka ikafika asubuhi, ama huyu alijifungia kando akaswali qiyamul layl? Naam, alimhudumia mama. Kwa nini? Kwa sababu kumhudumia mama ni wajibu na hii ni nafila. Sijui kama tuelewana, hii ni ziada. Kwa hivyo unapokuwa na ilmu wajua katika khairi mbili gani ndo muhimu zaidi, japokuwa qiyamul layl sha'nuhu adhim, kuamka usiku na kuswali ni jambo kubwa, ni khairi kubwa. Waswali, wazungumza na Allah thuluthul layl al-akhir, lakini Mwenyezi Mungu yupenda utangulize wajibu. Hiyo ndo khairi kubwa Mwenyezi Mungu atakupatia unapokuwa na ilmu. Na baadhi ya watu wameshindwa kutofautanisha khairi hii na khairi hii gani inakuja mwanzo, na hii huwezi kujua ila kwa ilmu, huwezi kujua ila kwa ilmu. Katika baadhi ya aibu, japokuwa mimi yani nawaombea khairi kwa sababu ya khairi waliofanya na watu wengi wamepata hidayah kupitia kwao, ni kundi hili la tablighi.
Lakini katika baadhi ya aibu waliokuwa nayo ni kwamba wana upungufu katika elimu, na kuwa na upungufu katika elimu ikawapelekea hawajui khairi gani huja mwanzo na gani huja mwisho, kiasi cha kuwa mtu ataenda siku 40 lakini watoto watakaa bila kula na bila rent. Si kama tuelewana? Sasa gani ndo aula zaidi? Angekuwa ni mtu amesoma vizuri na ilmu, angetanguliza wajibu. Sijui kama tumeelewana. Tamam. So katika kutanguliza khairi mbili, pia elimu inakupatia fursa ya kujua baina shari mbili, shari gani ndo mbaya zaidi. So asema afadhali tubakie na hii ni shari dogo, ile kubwa tusiangukie. Ndipo akasema lianna almafasida yudrau a'laha biadnaha, kwa sababu katika mafasid, maovu na mabaya, utabakia na lile dogo, lile kubwa utaliacha, na hii huwezi kujua ila kwa ilmu. Ndipo Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, alikuwa tofauti na wanafunzi wake. Wanafunzi waliona hawa lazima turekebishe, lakini kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo ambia hii ni kosa, lakini wakiachwa kwenye hii pombe tukiwarekebisha itakuja kosa kubwa zaidi, nayo ni kumwagwa damu ya Waislamu. Nafikiri tumeelewa. Tayeb. Katika dini hulaumiwi kwa yale usiyoyaweza. Daima na abada Mwenyezi Mungu atakuuliza kulingana na uwezo wako. Angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati', kama haezi fabilisani, fa in lam yastati', kama haezi fabiqalbi, wadhalika adhafu al-iman. Kwa hivyo dini hii ni dini ya uadilifu, hubebeshi usiyoyaweza, hubebeshi majukumu usiyoyaweza. Sasa asema Sheikh Ibn Uthaymeen annahu laysa fi ad-din min al-haraj au min haraj wa anna al-wujubu mashrutun bil istita'a. Wewe kuleta mabadiliko na kukosoa imefungamanishwa na uwezo wako. Kama hauna uwezo hulaumiwi, kama hauna uwezo huulizwi. Na hii ni dini kila mahali. Allah subhanahu wa ta'ala asema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri ya uwezo wenu. Mwenyezi Mungu asema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hambebeshi mtu wala hakalifishi nafsi zaidi ya uwezo wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma nahitukum anhu fajtanibuhu, yale niliyowakataza epukaneni nao, kwa sababu sijawakataza kitu ila mwaweza kuacha. Ama yale ambayo ninawaamrisha, wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, niliyoamrisha basi fanyeni kulingana na uwezo wenu. Kwa hivyo uwezo wa mtu inaangaliwa katika dini, hulazimishwi ukabebeshwa usioyaweza. You look people, sheria ya Kiislamu inaangalia capacity yako, capacity yako. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tutie tawfik inshallah. Tayib, kumalizia, fa in lam yastati' fa biqalbihi, fa biqalbihi. Kuna baadhi ya mambo huwezi kuyazungumza na hauwezi kuyabadilisha, lakini moyo wako isishindwe kuchukia. Na katika mambo ambayo lazima uyazingatie na uwe tayari kuyafanya ni kuchukia maovu yanayoyafanywa. Lakini pindi watu wanapomkosea Mwenyezi Mungu na moyo wako uko pale pale, hauchomeki, haudhiki, hauna huzuni, haikusumbui, hiyo ni ishara kwamba moyo wako na imani yako iko katika hatari. Mwenyezi Mungu yakosewa hata haikuudhi, bali bilaks. Angalia hadithi hii, tuambiwe badilisha kwa mkono ikiwa huwezi, badilisha kwa ulimi ikiwa huwezi, Badi angalia kwa moyo. Lakini hadithi hii kuifanyia kazi lazima ije opposite. Mwanzo ni kitu umechukia kwa sababu amekosea Mwenyezi Mungu, kisha mwambie wewe fanya hivi, hataki, fanya kwa mkono wako. Sijui kama tuelewana. In another way, hii hadithi mpaka uweze kuifanyia amal lazima uanzie nyuma. Jambo likuudhi kwamba lamuudhi Mwenyezi Mungu, kisha mwambie wewe hili fanya, rekebisha, achana naye, hataki, we mwenyewe unaingia kwa mkono wako warekebisha. Huwezi kufika katika stage ya tatu umeudhika kwa mkono wamwambia kwa ulimi. Huwezi kufika katika stage ya pili basi waudhika kwa moyo na wabaki hapo. Lakini ikiwa hata moyo wako hautikisiki wala haudhiki anapokosewa Allah, wallahi thumma wallahi uko na shida katika imani yako. Na mu'min yuwapenda yale ambayo Mwenyezi Mungu anayopenda na yuwachukizwa na yale ambayo Mwenyezi Mungu anayochukia. Yatakikana tuweke vipi katika mipimo ya kisheria, mambo gani kuyafanya na mambo gani kuyatanguliza. Maashara almuslimin, hapo itakuwa tumefika mwisho hadithi yetu ya leo, hadithi namba 34. Kisha tutaingia katika hadithi ya 35. Hadithi hii inayokuja ni hadithi ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam yabainisha kwa nini hakuna undugu baina ya Waislamu. Ni mambo gani tukiyafanya yatakuwa sababu ya Uislamu kukosekana undugu katika Uislamu, mambo ambayo yanauvunja undugu katika Uislamu. Na kwa nini Mtume atuambia mambo haya na hiyo tukataza na hiyo tuamrisha tuepukane na baadhi ya hizi sifa ili undugu upatikane. Lakini ikikosekana, lakini mambo haya anayotukataza tukiyafanya, basi sisi Waislamu undugu wetu utapotea na tutakuwa katika safu mbili tofauti. Na dini ya Kiislamu inaamrisha umoja wetu, na katika hadithi ya Rasul amebainisha sababu ya kukosekana umoja wetu, hadithi namba 35. Na insha Allah tuombe Allah tupatie ilman nafi'an na amalan salih. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'a bi ihsanin ila yawmiddin.